Ni wakati mwingine tulivu kabisa, mtazamaji wa Kishamba TV, tumekutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo. Muda mfupi uliopita tumeshuhudia bodi ya ligi wakitoa taarifa kuhusiana na mchezo ule wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar uliopangwa kupigwa kesho kutwa siku ya Jumapili, umeahirishwa ama umesogezwa mbele na utapangiwa tarehe nyingine. Sababu ni kupisha maandalizi ya klabu ya Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Pembeni yangu hapa ninaye Juma Ayo. Huyu ni mchambuzi wa soka. Mimi ni Teddy Tino. Nataka tutazame taarifa hii. Yeye kwa mtazamo wake anadhani Simba walikuwa na uwezo wa kucheza kesho kutwa, na pengine yeye anasema nini? Furahi day.
Friday ni ya siku ya biriani.
Na bila shaka najua tukitoka hapa muda umekaribia karibia, sasa hivi saa ngapi hii? Tutaenda kula piga biriani.
Muhimu muhimu sana.
Yeah, na kanzu hiyo naamini leo bwana mimi na ndugu yangu Almasi biriani uhakika.
Ijumaa uhakika. Wewe wala usipate shida,
Amina amina, bosi umezungumza, bosi umepoa kabisa.
niko vizuri.
Tumeona kwa pamoja taarifa ya bodi ya ligi, mchezo wa Mtibwa na Simba umesogezwa mbele. Wewe una maoni gani?
Sababu imetolewa eh? Ni mechi ya kimataifa. Sitaki sana kubeza sababu ambayo imetolewa kwa sababu international competition ni miongoni mwa mechi muhimu sana kwa timu za Tanzania, lakini najaribu kuangalia mindset ya watu kuelekea mechi ambayo ilikuwa iko tayari, kwa maana leo tunazungumzia siku moja imebaki kuelekea mchezo wenyewe wa Simba na Mtibwa pale Morogoro. Good enough, mechi inachezwa Morogoro, sio? Bado wangeweza kucheza na feel kwa sababu mechi yao na ASEC ni siku ya tarehe 23, ni Ijumaa ijayo. Wangecheza mechi hiyo, walikuwa wanabakisha almost siku 6 kuelekea mchezo wenyewe. Lakini pia ndani ya siku 6 kuna safari na kwenda kufanya recovery, kwa hiyo wangeweza tu kucheza, bado inawezekana. Nadhani changamoto ambayo inaweza ikawa ina mashiko kidogo ni mechi ambazo Simba wamecheza hapa katikati.
Back to back.
Wamecheza kidogo mechi nyingi hapa katikati kwa muda mfupi, wamecheza michezo mingi, sio? Lakini pia walikuwa wanacheza mechi za kusafiri za mikoani. Kwa hiyo kwenye engo hiyo unaweza ukaona kama kuna usahihi wa wao kujiandaa zaidi. Pengine Simba wangekuwa hawajacheza michezo mingi ndani ya siku 10 zilizopita, ilikuwa ni rahisi kuona umuhimu wa wao kucheza mechi ya Jumapili ili pengine wasiweke kiporo kingine hapo mbeleni kwa ajili ya michezo ya ligi kuu, na wangejipanga sasa kwa ajili, wangemaliza na walikuwa na uwezo wa kurudi Dar es Salaam siku hiyo hiyo, alafu kuanzia Jumanne wakajiandaa kwa ajili ya safari kuelekea mechi ya tarehe 23. Lakini kwa mechi ambayo Simba wamecheza hapa, hata mechi waliocheza dhidi ya JKT unaona kuna elements za fatigue, yani uchovu fulani unaonekana kwa baadhi ya wachezaji. Unasafiri, mnacheza dakika 90, mnapumzika 72 hours, mnakwenda kwenye mechi nyingine. Kwa hiyo sababu iliyotolewa ya kusogezwa mechi hatuwezi kuibeza, ni sababu ambayo inaelezeka na inaonekana kabisa kwamba ina mashiko, kwa maana ya kuacha wajiandae. Hapo hujaweka logistic hizo za usumbufu wa safari, kwangu naona haiko sawa.
Kwa kutazama uhalisia wa tarehe ya mchezo wa ligi ya mabingwa na mechi ya kesho, kwa uchache wangeweza kucheza Simba?
Yes, unajua changamoto ambayo inakumba mpira wetu ni kwamba ratiba zetu haziko constant, zimekuwa hazipangiliwi vizuri, kwa sababu ukiangalia pamoja na uwepo wa mashindano ya AFCON, lakini CAF ratiba yao ilikuwa iko wazi kwamba kuanzia tarehe fulani mashindano yanaanza na yatamalizika, lakini baada ya hapo mashindano ya Interclub yanaanza tarehe fulani.
Zikibadilika badilika. Yanaanza ndio. Fulani ndio.
Kwa hiyo kilichopaswa kufanyika, kama sisi tulikuwa na ratiba ya muda mrefu na tunahitaji kuzipa nafasi timu zetu ziweze kujiandaa, wangefanya cancellation ya mechi zote za tarehe ya kuanzia 15 mpaka 16 na 17 ili timu zijiandae kwa ajili ya mechi ya tarehe 23. Ukiangalia Al Ahly alikuwa na mechi kwao, wa mechi ile imekuwa cancelled.
Na wameanza safari.
Wao wakaelekea kucheza dhidi ya Belouizdad leo. Lakini hawaja cancel juzi. Hizo mechi zilikuwa cancelled siku nyingi kwa sababu waliona kuna mechi ya kiporo inatakiwa ichezwe. Lakini pia in meantime tutakuwa tumetoka kwenye AFCON. Kwa hiyo mechi Shirikisho la pale wanapanga mechi wakati mwingine, lakini sisi hapa mechi hazikuwa zimepangwa tayari kwa kusikilizia matokeo ya timu yetu ya taifa. Timu ilipotolewa, watu wanaingia fasa kupanga ratiba. Lakini wakati watu wanapanga ratiba, kumbuka ratiba ya CAF ya tarehe 23 ipo. Wakati wanafanyia maboresho ratiba, walipaswa kuangalia mechi zile za tarehe 15 inazo 15, 16 mpaka 18 zinazohusisha timu za Simba na Yanga na ratiba zao za CAF. Kwa hiyo wangeweza kusema no, kwa sababu Simba atasafiri, Yanga anakuwepo nyumbani, ana uwezo wa kucheza.
Anakuwepo nyumbani hapa.
Simba anasafiri, hiyo mechi yake ipangwe baada ya tarehe 23. 2 days, 4 days watakuwa wamesharudi wacheze mechi yao. Lakini bodi walitoa ratiba bila pengine kuhakiki. Sasa ukiona wiki nzima, inawezekana leo tunazungumza kuna watu walikuwa wameshafika Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Jumapili.
Na ndio.
Lakini inawezekana kuna gharama zingine watu walikuwa wamesha pengine kufanya booking za hoteli kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Kubaki siku moja kwa ajili ya mchezo automatically asilimia 80 mpaka 90 mchezo unakuwa umeshafanyiwa maandalizi. Ratiba kuja na unaweza ukajiuliza Simba pengine waliomba lini, alafu leo wametoa majibu.
Imetoka leo.
Hilo pia lazima ujiulize, lakini kwa TFF kwa sababu wanajua hawa ni wanachama wao na wala wakati wanarudi baada ya timu yetu kutolewa kwenye AFCON tarehe 26 tumeshajua timu yetu imetolewa, watu wameshakaa vikao, hawakuwa wanapaswa kusubiri mwanachama aombe kwamba bwana, tunaomba sisi mtusogezee mechi yetu mbele kwa sababu tuna mechi away.
Mbele.
Bodi ya ligi wanayo tu, wangeweza kusogeza na Simba wangekuwa comfortable na hakuna ambaye angeweza kufanya utaratibu wa kwenda huko Morogoro kwa ajili ya mchezo huo.
Tukisema tunaweza kuanza kupiga hesabu kuanzia leo hii, maana wametoka kucheza mchezo jana, wana takriban zaidi kama siku 10 hivi hawatakuwa wanacheza mchezo wote. Na baada ya hapo wanakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya ASEC ambao unahitaji matokeo pia kwa hali na mali kutokana na hali iliyopo kwenye msimamo wao. Ipi faida ambao wataipata na ipi pia hasara?
Vyote kwa pamoja wanaweza kupata faida na hasara. Nianze na faida. Faida ni kwamba tayari watakuwa wanafanya recovery ya mechi ambazo wamecheza hapa katikati. Kwa hiyo miili yao itakuwa iko sawasawa kwa ajili ya kupambana. Hawatamaliza nguvu kwenye mechi za ligi, watakuwa wana siku 10 kama ulivyosema, ondoa hata labda siku 2 hizo masuala ya safari na nini. Siku zingine watakuwa wanafanya mapumziko na kufanya mazoezi mepesi. Kwa hiyo nguvu itakuwa wamerestore vizuri kwa ajili ya huo mchezo. Hiyo ni mojawapo ya faida. Mojawapo ya hasara ni kwamba umekaa muda mrefu kidogo, wakati uchezi timu pia haijaunganika kwa wakati mmoja. Unaona, yani Simba bado wanaitengeneza timu yao kuweza kuwa stable kidogo. Bahati nzuri wanaanza sasa purukushani za kimataifa bila ya wachezaji kama kina Baleke ambao walikuwepo lakini sasa hivi hawapo.
Hawapo.
Wameingia wachezaji wapya, wamecheza michezo almost 4 mpaka 5 ya kwenye ligi. Wote tunakubaliana kwamba hawajadeliver kwa kiwango kikubwa. Kwa hao wachezaji wanapumzika tena, alafu wanakuja kuibukia kwenye mechi ya kimataifa. Do you think kwamba wanaweza kufanya vizuri? Probably tunaanza ku doubt. Lakini bodi wangepanga ratiba vizuri. Simba walipaswa pengine wacheze mechi moja then wasafiri kuelekea huko kabla ya, yani wasikae muda mrefu wacheze, lakini ratiba haikuwa friendly. Na hiyo inaweza ikawa ni hasara kwamba okay, watu wamekaa muda mrefu bado makosa yale hayajafanyiwa marekebisho, kwa sababu wakati huu mwalimu wa Simba unaona anafanya rotation kwenye mechi nyingi ili apate anachokitaka kuelekea mechi dhidi ya ASEC. Sasa mechi nyingine ya Mtibwa ilikuwa pengine ni mechi muhimu kwamba anaweza akafanya kitu kingine akatengeneza game plan ya kwenda kucheza na ASEC away, akaamua bwana, okay, kwa sababu na ma striker nataka nicheze na two strikers na whatever the case, lakini kwenye mechi hii na akapata anachokitaka. Sasa hawezi kupractice hivyo kwa sababu hawezi kupata anachokitaka. Watapumzika, watasafiri, watafika, wanaingia kwenye mechi na plan ya kimataifa, na ni first time watu wanaingia na wageni wengine, wachezaji wengine wageni, 50-50, unaweza ukapata unachokitaka ama usikipate, lakini bado huwezi kuwalaumu pia kwa kutocheza, kwa sababu wao wanaangalia ni kitu gani kinawafavor.
Usikipate.
Mtu ambaye unaweza ukasema kwamba ratiba yake haikukaa sawa sawa ni huyu anayepanga ratiba, lakini kiukweli kukaa over 7, 8 mpaka 10 days ukiwa hujacheza, alafu mechi yako ya kwanza ni ya kushindania nafasi kidogo, hapo kwa wachezaji wa kibongo bongo na wa Kiafrika kuna kitu kinaweza kikawa kimepungua kwao hasa kiufundi zaidi.
Ratiba. Kuna ugumu. Tukimalizia, viporo vinazidi kuongezeka. Tunaweza tukampata bingwa wa namna gani kwa kupitia viporo hivi?
Viporo vina faida na vina hasara. Na vikizidi kurundikana matokeo yake ndiyo haya ambayo tunazungumza kwamba 10 days utacheza 4 matches. Yaani ndani ya siku 10 mnacheza, baada ya masaa 72 mnapumzika mnacheza. Sasa viporo vikiwa vingi, mwingine anashinda. Mfano Yanga akishinda mechi yake anaongeza gap, Simba hachezi tena, anatengeneza kiporo. Ina faida na hasara. Moja ya hasara kubwa ni kwamba anaweza kujikuta ametengeneza gap ya viporo hata viwili. Unarudi unatakiwa ucheze viporo vyako ndani ya wiki moja. Badala kunakutana na viporo ni vya kusafiri. Na mwenzako alisha collect tayari alama. Kwa hiyo wewe unaanza kumfikiria, lakini wewe pia una uchovu ndani yako. Mechi zako zinaanza kuwa ngumu kwa pressure, ili upunguze gap ya point umfikie aliyetangulia. Wakati huo kuna uchovu wa safari, unajikuta una lose alama zote. Lakini moja ya faida yake ni kwamba unaweza ukaona wale waliotangulia pengine matokeo yao sio mazuri, inakuongezea tayari umeshapata matokeo yao.
Ndio.
Kwa hiyo inakufanya wewe mechi yako uicheze kwa plani ya namna gani? Kwamba okay, tayari mwenzangu ana hiki, niongeze nguvu zaidi. Mwenzangu ana hiki, nicheze
Kwa tahadhari hii.
kwa tahadhari hii. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya faida, lakini mara nyingi viporo havijawahi kuwa na faida sana, hasa kwenye nchi zetu hizi za Tanzania ambazo ratiba zingine zinaingiliana kila uchwao. Kwa hiyo it's better mcheze mlingane. Lakini mwenzio akikuacha kwa viporo, viporo vyako vinakuwa ugumu, kwa sababu hata mwenzio atakuwa anaangalia mechi zako hizo unazocheza. Kama unavyofahamu mpira wetu, timu nyingi zinacheza kwa kuangalia mwingine anafanya nini.
Kafanya nini?
Mechi nyingine ya Simba na Mtibwa wataupangia, sio? Huwezi jua labda Simba kaenda katika kiporo kingine, unataka ucheze labda na Mbeya na timu nyingine ya Mbeya whatever, sio?
Ndio.
Watu wanaanza kufikiria hiyo mechi yako ili usipate alama zako tatu. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu kwa sababu ni viporo. Kwa hiyo mimi sio muumini sana wa viporo, lakini viporo wakati mwingine tunatakaga sisi tu kwenye mamlaka, namna ambavyo vitu vyetu vinavyoviendesha tunatengeneza viporo ambavyo mwisho wa siku bingwa anaweza akapatikana mapema kwa sababu ya viporo, ama mwingine akatengeneza mazingira ya mwingine kuwa bingwa kwa sababu ya viporo.
Vitu tunavyoviendesha. Ya viporo.
Yes, unaweza ukashindwa kushinda viporo vyako, mwenzako akawa anazidi kucheza mechi zingine akiwa amerelax zaidi na anapata matokeo. Hakuna pressure. Kwa hiyo tunatakiwa tufike stage ambayo hatutakiwi kuwa na viporo.
Tumalizie Simba, mechi jana umeitazama vizuri?
Yeah.
Umegundua nini na Benchika anatakiwa afanye kazi nini ama eneo gani katika siku hizi ambazo wanakwenda mapumziko kwa ajili ya maandalizi ya mechi dhidi ya ASEC?
Mwalimu anafanya sehemu yake, wachezaji wanafanya sehemu yao. Inawezekana hii sehemu ya wachezaji kufanya sehemu yao ndiyo sehemu ambayo inakuja kumwangusha mwalimu.
Mwalimu.
Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya jana, timu imecheza vizuri, lakini sio vizuri sana. Lakini mwalimu akaopti kwanza na wachezaji ambao ni viungo wengi, akawaacha washambuliaji nje. Picha yake ni nini? Kwamba aidha mwalimu anaona washambuliaji wa mpya anachokitaka, anaopti kuanza na wengine ambao wanaweza kuwa wanatengeneza, lakini the same time na wanafunga. Sasa kitu ambacho anaweza akafanya, tunamwachia simu yake kama mwalimu, lakini hawa wachezaji ndio ambao sisi tunatakiwa kama tu remind kwamba unapovaa jezi ya Simba unatakiwa ujue umevaa jezi ya timu kubwa, umesajiliwa kwenye dirisha dogo, uoneshi kama unataka kupambania jezi, uoneshi kutengeneza nafasi upewe mpira uscore, uoneshi una score hata kwenye nafasi chache ambazo unatengeneza za wazi, unaweza kukama out vipi kumlaumu mwalimu Benchika? Kwa hiyo mimi naweza nikasema matatizo mengine ndani ya klabu ya Simba kwa namna wanavyocheza na kutofunga mabao, unaona mechi tatu mfululizo goli moja moja.
Vigumu.
Je, siku ikitokea huwezi kuscore, manake ni sare ama unapoteza.
Ndiyo.
Kazi ni kwa wachezaji wa Simba. Mimi sioni kama kocha ana shida sana. Yule ni mwalimu ambaye anaweza kaopt, nataka nicheze. Uwanja unaruhusu akacheza. Nataka tushambulie, tukashambulia, lakini je, wachezaji wanaweza kafunga? Kwa hiyo wachezaji ndio wanapaswa kufanya ziada zaidi. Na kwa sababu mfano kama ukiangalia mechi ya jana, Fred kapata nafasi, kampiga kipa chenga, kageuka.
Nafasi kalipata kama nafasi mbili hivi kama sikosei.
Kageuka, sio? Pale Benchika unamlaumu vipi? Sasa huyu ni mchezaji mwenyewe binafsi, lakini pia kufuata yale maelekezo ya mwalimu, tunakuingiza ukafanya kitu fulani. Je, wanatekeleza? Mchezaji akiwa out of form hawezi kutekeleza. Asipotekeleza timu haipati matokeo.
Kabisa.
Mashabiki wanaona kama mambo hayaendi, lakini mimi naona changamoto kubwa ni namna ambavyo wachezaji wanapaswa kupull up ili matokeo yapatikane ndani ya timu yao.
Unajua nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Tukale biriani bwana. Ijumaa leo tulivu kabisa.
Kabisa kabisa.
Naamini mtazamaji umefurahia uchambuzi na maoni ya Juma Ayo akitupatia mara baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa kuhusiana na mchezo wa Simba na Mtibwa kusogezwa mbele. Ni kujuze tu kwamba mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ASEC Mimosas dhidi ya Simba utachezwa tarehe 23 mwezi huu wa pili. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Taitino, nilikuwa na Juma Ayo, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.